Katika kaunti ya Mombasa na Kakamega, huku uchaguzi wa magavana wa kaunti za Mombasa na Kakamega uliokuwa ufanyike tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu ukiahirishwa, wenyeji wa kaunti ya Kakamega wameandamana kupinga hatua hiyo. Aidha, wagombea mbalimbali wametishia kwenda kortini wakisema kuwa wananyimwa haki yao kama Wakenya. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Mgombeaji ugavana kutoka kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa, akizungumza na wanahabari, amekashifu uamuzi wa Chebukati wa kuahirisha uchaguzi wa ugavana Kakamega na Mombasa, huku akieleza kuwa ataelekea mahakamani kushtaki tume ya uchaguzi na mipaka kwa kupoteza muda wa zoezi hiyo.
Sisi tunataka county returning officer. Yes. We don't even need Chebukati in Kakamega County. Kwa sababu mwenye anasimamia uchaguzi Kakamega County sio Chebukati. Ni county returning officer. Na ametuelezea ya kwamba kila kitu iko tayari. Ballot papers zishakuwa printed. Aende tena ku recruit returning officers. He's not going to recruit presiding officers. Na clerks wako hapa. So county returning officer yeye ako tayari to conduct elections in Kakamega. Interference ambayo hatutaki ni ya Chebukati.
Vilevile, wafuasi wa Fernandes Barasa wameandamana kupinga hatua ya Wafula Chebukati kusitisha uchaguzi huo. Aidha, mgombea ugavana kwa tiketi ya ANC Cleophas Malala amekaribisha hatua ya IEBC ya kuahirisha uchaguzi huo, akisema kuwa yuko tayari kwa tarehe yoyote itakayotangazwa na tume hiyo ya kuandaa uchaguzi.
IEBC is not supposed to be intimidated by anybody. IEBC is not supposed to be given direction by external people, and therefore its independence is mandatory in any election. And yesterday we were also told that IEBC staff are being intimidated. One of them was found dead. And as a Kenyan citizen, I empathize with IEBC at this difficult moment. So I would like to call upon the people of Kakamega to exercise utmost patience during this difficult moment and give IEBC time.
Katika kaunti ya Mombasa, hali ni hiyo hiyo, huku wagombea wakisitisha kwenda mahakamani.
Unajua, tunawaambia wanaweza kuchelewesha, lakini kuzuia hawawezi kuzuia. Sisi tuko tayari na tumeenda mahakama, tunataka kuambiwa ya kwa hata kama ni kesho watu wajitokeze kwenda kupiga kura.
Let's remain calm. We have finished the national elections. We already know the winner. In the next 2 to 3 weeks, inshallah, by God's grace, we'll have a new president. The conversation now shifts to Mombasa. Tulete ukombozi hapa sasa.
Je, uchaguzi utaandaliwa kaunti hizo? Aidha, ni suala tata kwani hadi sasa tume ya uchaguzi ya IEBC ina migawanyiko. Wairimu Wasike, LookUp TV.
Naam, msimu wa